Wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kwa kushiriki maandamano dhidi ya serikali. Akizungumza katika eneo bunge la Mwala, kaunti ya Machakos, Gachagua amemkejeli Kalonzo akidai kuwa licha ya yeye kuwa makamu wa rais chini ya serikali ya hayati Mwai Kibaki, eneo la Ukambani limesalia nyuma kimaendeleo, huku akiwasihi wakazi wa eneo hilo kuiunga serikali mkono. Hebu na tupate alichokisema hasa.
Sasa ile mazungumzo Kalonzo wametumwa, hakuna kitu hapo ya kuzungumza. Raila tayari atasema mambo yake. We have given you everything through the back door. Please come through the front door next time. Kujieni kwa mlango wazi. Come on the table and negotiate your stake in our government. Why do you want to come through the back door? Sasa hii kura mnafuata mzee amezeeka, amechanganyikiwa, mnatupa kura yenu. Sasa mnalia maji, mnalia barabara, mnalia hii, mtalia mpaka lini? Kura yenu ni mingi. And I want to say, I look forward to a day these leaders will lead this community into government. President William Ruto and I are ready and waiting. Tumefungua milango. Tafadhali njoo. Kujeni tufanye kazi pamoja. Let us dignify this community. Hawa Wakamba hakuna mtu amekosea, ni watu wazuri, ni watu wako na bidii. Ni kupotezwa tu, wamepotezwa na viongozi. So let us try to guide a community in the proper way. Peace yenu, mkuje tuketi na nyinyi na rais tuongee mambo ya Ukambani. Finish. Na nyinyi mmechaguliwa na watu. Mkuje tuongee mambo ya maji, tuongee mambo ya barabara, tuongee mambo ya mbolea.